Nilipelekeshwa na maji, nikaenda kuchukuliwa chini chini huko kwenye mawe kidogo nife kabisa, ila Mungu hakutaka nife.
Mkazi mmoja wa kijiji cha Kahumulo wilayani Sengerema mkoani Mwanza amenusurika kifo baada ya kusombwa na maji ya mvua kutokana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini. Kufuatia hali hiyo, ikamlazimu mbunge wa jimbo hilo Hamisi Tabasamu kufika eneo hilo na kutoa msaada wa dharura ili wananchi waweze kuendelea kupata huduma hiyo wakati serikali ikichukua hatua za kurekebisha miundombinu hiyo.
Naitwa Rosemary Bruno ambaye mkaaji wa Kahumulo. Nilinusurika katika kwenye daraja. Nilipelekeshwa na maji, nikaenda kuchukuliwa chini chini huko kwenye mawe kidogo nife kabisa, ila Mungu hakutaka nife, na nikapata watoto wawili ndio wakanishika mkono wakanitoa humo mwenye maji, ila niliokolewa. Shida yangu naomba hilo daraja litengenezwe.
Mimi naitwa Grayson Samuel Kaseko, ni mwenyeji wa Kahumulo. Hii barabara tunaitegemea ni kiunganishi kati ya Nyamatongo, Nyitundu kuelekea Busisi hadi Mwanza. Na hapa inasababisha mvua inaponyesha adha inakuwa ni kubwa sana kwa wananchi. Maana yake hakuna watu wanaovuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini tunaiomba serikali sasa ili tatizo ilione, waje watusaidie kwa ajili ya kulitengeneza au kututengenezea miundombinu ambayo itasababisha watu wavuke kwa urahisi zaidi, kama madaraja mengine yanavyoweza kufanya nini, yanavyoweza kutengenezwa. Na litakapotengenezwa, maana yake wananchi hawatapata tena shida ya aina yoyote ile, kwa sababu juzi kati hapa kuna mtu kidogo aende na maji, lakini alikamatwa na watu ambao walikuwa ni wasamaria wema, wakamuokoa na akaweza kuokoa maisha yake.
Kwa majina naitwa Happiness Edward, ni mkazi wa kijiji cha Irunda. Ni kweli jinsi kama mlivyotembelea barabara yetu mnavyoiona, barabara yetu imeharibika. Hasa mvua zinaponyesha barabara haipitiki. Unajikuta mtu anasimama mpaka kusubiri yale maji yapungue mpaka kwenye muda wa masaa 3 au masaa 4. Maji yanapopungua ndo barabara inaweza kupitika hapa darajani. Kwa kweli pana usumbufu mkubwa mno. Magari yanakuja lakini hayawezi kupita.
Mbunge wa jimbo la Sengerema Hamisi Tabasamu ameiomba serikali kuchukua hatua za haraka ili kunusuru maafa zaidi yasiweze kutokea kutokana na uwepo wa umuhimu wa matumizi ya miundombinu hiyo.
Sengerema imebeba tuseme asilimia 75 ya mikoa ya kanda ya Ziwa. Yaani ili uingie Mwanza lazima upite Sengerema kwa watu wanaotokea katika mkoa wa Geita, Kagera na Kigoma, na wenzetu kwa upande wa Shinyanga. Sasa kwa hali hiyo ni kwamba hizi barabara ni za muhimu sana, na bahati mbaya sana Sengerema iko chini, maji yote yanayoingia Ziwa Victoria lazima yapite Sengerema kwa upande huu. Sasa leo tuko na manager wa TANROADS wa mkoa pamoja na msaidizi wake, hawajatuma watu, wamekuja wao wenyewe kujionea hali halisi ilivyo. Na wananchi kama hivi mnavyoona, wananchi wameshindwa kutoka mashambani kwenda mahospitalini. Kwa hiyo kwanza imani kwa wananchi, wakiniona na mimi napita katika barabara hizi, wanajenga imani kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inawasikiliza wananchi hawa. Leo tumefanya kazi kubwa katika madaraja ambayo yaliyokuwa kule na engineer. Watu wametoa mawe mlimani, engineer kalipa, na huwezi ukaamini kwamba tumefungua kiwango fulani. Sasa hiki kiwango kilichobakia cha hapa Irunda kuja kuunganisha na Rusikwi imeshindikana. Nafikiri engineer sasa kwa alivyoona hii hali, kesho atatuma timu kwa ajili ya kuja kupanga mawe kujaza ili eneo, at least hata ambulance ziweze kupita na wananchi wanaotoka upande mmoja na kwenda upande mwingine. Barabara hii ni kilomita 45, inabeba kata 6. Na hizi kata 6 zote ni tuseme ni Lake Victoria Corridor. Ni kwamba wanategemea kwenda mjini, kwenda Mwanza, kwenda kupata huduma. Sasa lazima wapite ziwani. Lazima wapite ziwani, na huku hatuna vyombo tena vya serikali ambavyo ni salama baada ya barabara hii kuwa imekatika. Kwa hiyo tunamuomba sana waziri wa ujenzi na wataalamu wake. Hivi leo katuma wataalamu tayari, waziri wa ujenzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Bashungwa. Lakini sasa tunamuomba sana pesa ambazo kwa zimepangwa kwa ajili ya emergency kwa mkoa wa Mwanza, basi wahakikishe katika bajeti hiyo Basi Sengerema waipe kipaumbele kwa sababu tayari ndio imeshajifunga Sengerema. Na muda huu sio wa kutengeneza barabara, ni wa kufungua. Mara ambako kuna culvert watuletee culvert tufungue. Muda ukifika kutengeneza njia watakuja watengeneza.
Meneja wa wakala wa barabara mkoani Mwanza TANROADS, Mhandisi Pasco Ambrose, hapa anatoa maelekezo ya ukarabati wa barabara hiyo.
Kimsingi tulikuwa tunapaswa tuanze kuihudumia kuanzia mwaka huu wa fedha, lakini kwa sababu bajeti yake wakati tunaandaa bajeti ilikuwa haikuunganishwa kwenye hii barabara. Kwa leo tuliomba maombi maalum kutoka makao makuu TANROADS na wizara, maana kupitia makao makuu TANROADS wakatuahidi watatuletea fedha, na tumekagua kweli barabara yetu, tumeona ni imeharibika sana kutokana na mvua hizi zilizonyesha, inahitaji hela nyingi, na tumefanya ukaguzi, tunaenda kufanya tathmini, then tutapeleka kwenye ngazi zinazohusika ili sasa iweze kutengewa fedha rasmi. Wananchi tu ni waombe sasa kwa hali hii watuvumilie. Pindi sasa mvua zitakapokuwa zimepungua, tutaanza kujenga upya barabara hii, na kwa kuwa na serikali nayo itakuwa imeshatutengea fedha, yani kwa maana ya wizara kwa ajili ya ukarabati, tutaanza ujenzi rasmi kipindi hicho. Hata hivyo nimshukuru Mheshimiwa mbunge kushirikiana na wananchi. Tumeona juhudi zake nyingi akiwa akiweka watu wanaweka mawe na kufungua barabara hii ili iweze kuendelea kupitika, na kimsingi kwamba tuko pamoja naye kila muda, tunaendelea kufanya pale mahali ambapo manaweza kupitika, tunaweza tukafanya barabara kapitika, tunafanya.
Kutuangalizia, naona barabara yetu jinsi ilivyo. Shikamoo. Habari za muda?
Maeneo mengine kama hapo unavyoshuhudia tumeshindwa kupita, tumeshindwa kuendelea na safari, imeharibika mno, lakini naendelea kuwasihi wananchi tu wavumilivu, barabara hii itafunguka.
Ujenzi wa barabara ya kutokea Busisi kuelekea Kamanga Feri yenye kilomita 42 unakadiriwa kutumia zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa kiwango cha changarawe. Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.